Anaporudi mja mtenda dhambi kwa Mwenyezi Mungu, basi nuru humulika kutoka mbinguni. Kisha akatangaza mtangazaji akasema, enyi viumbe, mpeni hongera fulani kwa sababu leo ameshapatana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istalaha ma Allah. Kurudi kwako ni furaha kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Aliulizwa Abu Hazim na Sulaiman ibn Abdul Malik, hebu nipe mfano wa mtu mwenye dhambi anaporudi kwa Mwenyezi Mungu huwa vipi? Kaifa halu rujui al-abdi al-asi ila Allah, mfano wa mtu asi akirudi kwa Mungu huwa vipi? Akamwambia, rujuu al-abdi al-asi ila Allah karujui at-tifli as-saghiri ila ahdani ummi, kurudi kwa mja mtenda dhambi kwa Mwenyezi Mungu ni kama kurudi kwa mtoto mchanga katika mikono ya mama yake. Mama anapokimbiliwa na mtoto wake, je, humchukua yule mtoto akamtupa? Mtoto anamkimbilia, atamchukua, atamweka kifuani, atambusu, atamwimbia na nyimbo tamu, atamuonyesha upendo. Basi wewe unaporudi kwa Allah huwa ni sikukuu kweli, kama anavyosema Abul Balagha Sayyiduna Ali. Pale Kufa na Basra palitokea mtu mmoja anaitwa Hasan ibn Yasar, maarufu akiitwa Hasan al-Basri. Huyu mtu alikuwa mcha Mungu sana, na watu wacha Mungu huwa wana siri nyingi, wanaona mbali na wanaona kwa basira, sio basar peke yake. Uyunul arifina laha, qulubul arifina laha basair tara ma la yura linnadhirina wa ajnihatun tatiru bila rishin ila malakuti rabbil alamin. Nasema nyoyo za wanaomjua Mwenyezi Mungu zina macho, huona kwa mambo ambayo wengine hawaoni, na zina mbawa, huruka bila ya mabele, bila ya rish, kufikia malakuti rabbil alamin, ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya uchamungu wao. Huyu mcha Mungu siku moja alikaa mahali, wakamzonga baadhi ya watu wana matatizo. Akaja wa kwanza akasema, ya taqiya din ya Hasan, ana ashku as-samaa ghadibat alaina, mimi nimekuja na shtaki, hali imekuwa ngumu, mawingu yamekasirika, mvua haiji, ukame, halakati zuru, ardhu mujidiba, hakuna hali nzuri kabisa katika viunga vyetu, hatuwezi hata kupata mazao, tufanye nini? Maana watu walikuwa wakipata jambo wanakimbilia kwa wacha Mungu, wanajua kule kutakutokea solution, maana ile ndo chumvi. Hasanul Basri akamwambia, istaghfirillah, alilaj, muombe Mungu msamaha sana kwa madhambi. Akakaa kitako. Akaja wa pili akasema, ya taqiya din, mimea imeangamia kwa sababu mito nayo pia hakuna maji, hayatoki katika chemchemu. Mal ilaj, tufanye nini? Akamwambia istaghfirillah, na we pia solution ni kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Akaja mwingine akasema, nahnu nashku auladan, tunashtakia watoto. Watoto ni wengi? La, miti yetu ya migongo imekauka, wake zetu hawazai, tufanye nini? Akamwambia istaghfirillah, wewe pia mtake Mwenyezi Mungu msamaha. Mwingine akaja sema, nahnu nashku faqra, sisi tunashtakia ufukara umeenea, hakuna pesa, mambo yamekuwa magumu, ufukara kila mahali. Waljuyubu min alfulusi khawiya wama adraka ma hiya narun hamia, hakuna kitu, tufanye nini?
Akamwambia wa anta astaghfirillah, nawe pia muombe Mungu msamaha, istighfar. Mmoja katika walomzunguka akashangaa, akaona labda leo mcha Mungu kachoka, hataki kukerwa, kila ajaye astaghfirillah, kila ajaye astaghfirillah. Akamwambia ya taqiya din ya Hasan, aw kullama jaa ilayka sailun yashku qulta lahu astaghfirillah. We Hasan, we kila ajaye unamwambia astaghfirillah, huna jibu lingine? Maana hawa kila mmoja matatizo mbalimbali, lakini we jibu lako moja tu. Itawezekanaje mtu anakuja na kila maradhi lakini dawa yako ni moja tu? Huyu kaja na typhoid, malaria queen. Huyu kaja na malaria, malaria queen. Huyu mwingine ana sukari, malaria queen. Yule ana wewe maradhi yote haya tofauti, mbona dawa yako moja? Akasema ya haula, ndugu zangu, awama qara'tum qawla Allahi ta'ala, hivi hamjaisoma kauli ya Mwenyezi Mungu atukusheo aliyesema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia muombeni Mungu wenu msamaha, hakika yeye ni mwingi wa kukubali toba na anapenda wenye kuomba msamaha. Mkishaomba toba nini? Yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Mkishamwomba Mungu msamaha, maji yatatoka mbinguni. Yursili samaa alaikum midrara, maji yatakuja kutoka mbinguni. Wayumdidikum bi amwal, takuleteni mapesa, mali, wa banin, watoto, wayaj'al lakum jannat, mabustani, wayaj'al lakum anhara, mito. Watu wakaona kama ile aya ndo mwanzo inashuka, lakini kumbe kutokea zamani istighfar ilikuwa ikisolve matatizo ya miji na nchi na watu. Sasa sisi hapa tuna matatizo hayo hayo na zaidi ya hayo. Fadauna adhunub wa dawauna alistighfar. Gonjwa letu ni dhambi. Hapa kila mmoja ana makontena yake. Kama ingekuwa tunapewa macho ya kuyaona, usingesema nimeangamia kwa makontena haya.